Habari Leo, gwiji la habari Afrika ya Mashariki, hili limeandika bajeti ijayo kufikia trilioni 47.4, trilioni 15 kutumika mpango wa maendeleo.
Mm.
Ndio.
Vipaumbele ni miradi ya kimkakati, uwekezaji na uchumi shindani. Habari hii kwa umuhimu wake inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa pili kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini linaandika bilioni 43 kuunganisha taasisi 661 Tanzania kidigitali. Habari ipo ukurasa wake wa 7. Tanzania yazidi kuongeza uzalishaji gesi. Habari ipo ukurasa wa 20. Ni gazeti lako la Habari Leo. Tukiachana nalo, tunalitazamia sasa Uhuru ukweli daima, ambalo hili limeandika trilioni 47.4 kukusanywa. Habari inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa 4. Gazeti hili Uhuru ukweli daima linaendelea kwa kuandika mafanikio 10 yaainishwa yaliyopatikana katika uwekezaji wa mpango wa maendeleo wa mwaka 2022 2023. EWURA yaja na mabadiliko katika uagizaji mafuta. Habari ipo ukurasa wake wa 6. Linaandika hili gazeti Uhuru ukweli daima, Othman aainisha njia kuondoa migogoro ya ardhi visiwani Zanzibar. Habari ipo ukurasa wake wa 10. Hili la migogoro ya ardhi msidhani ni huku Tanzania bara peke yake, hata wenzetu kule Tanzania visiwani
Mm. Wana
Kwa maana ya Zanzibar.
hali si hali ya hali si hali. Likiendelea kwa kuandika gazeti hili la Uhuru, serikali ya varia njuga kilio kuhusu bando. Habari ipo ukurasa wake wa 5. Sasa jana bungeni, naibu waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, Mhandisi Kundo Mathew, yeye ameagiza mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kushughulikia malalamiko ya wananchi kuhusu vifurushi vya bando kuisha haraka bila taarifa.
mm.
Hii habari inaendelea ukurasa wake wa 5, ukijipatia nakala gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Wewe ni mmoja kati ya Watanzania ambaye unalalamikia kuisha kwa bando, bando linaisha kama unakunywa maji.
Ah, mi nilishaelewa, kwa hiyo sasa hivi silalamiki.
Achwa! Umetuachia peke yetu.
Amekubali yeye kwamba
Mbona hii ni kwa manufaa ya wote? Hii bando ni kwa labda kama utumii.
mm.
Halafu wanaolalamika ni watu wa bando tu. Hawa watu wao wanaotumia simu hizi za viswaswadu wanatumia tu dakika na jumbe fupi
Bando wala na SMS
Ndio.
za maandishi.
Mm.
Wao wana mpango na hayo mambo. Wanaona mbona fresh tu. Yaani mbona safi tu. Kwani unajiunga kifurushi kile cha shilingi ngapi?
Yaani mimi?
Pasipo kuutaja mtandao wako.
Na mimi ni chela nyingi kwa sababu ya matumizi.
Halafu najua kuna utaratibu ule wa kuangalia umetumia shilingi ngapi kwa mwaka. Rafiki yangu, wewe ni bilionea wewe, ujijui tu.
Yes. Kabisa. Na kuna mdau mmoja asha kuniambia kwamba watu wengi pia hawana uelewa wa matumizi ya bando kwenye simu.
Ndio. Ya bando.
Ndio
Kuna muda simu yako inaweza ikawa inafanya vitu na wewe hauelewi, na ukakuta labda bando
Ndio.
linateketea tu.
linateketea, labda ina upload program fulani fulani, ina download, ina update vitu vingi sana, lakini vile vyote vinakula bando vile.
Ina update
Ndio.
Ila kwa sababu labda wewe hauna uelewa kidogo ama uzoefu wa mambo haya.
na umejaza ma application kibao humo ambayo hayana hata maana mengine.
Yes, asante sana.
Mm.
Hiyo pia kuna namna inachangia.
Hasa mbona wanaolalamika hata wenye uelewa? Sawa, kuna watu hawaelewi hayo yote, lakini wanaolalamika ni hata wenye uelewa.
Kwa mfano,
Yaani hapa tunapata tabu.
Kwa mfano labda tuanze na Brown hapa.
Ndio.
Ni mfano.
Ndio.
Wewe ni miongoni mwa ambao wanaumia.
Kwenye kuhusiana na hili bando. Mimi Mtanzania. Mimi ni Mtanzania. Kama Watanzania wengi wamekuwa wakilalamikia swala hili kwa muda mrefu. Mimi ni nani bana?
Mm. Hata usilalamike.
Mimi silalamiki, mimi naumizwa.
Akati yeye pia ni moja kati ya watu ambao simu yake ina hizo applications za kutosha. Oh, ukiona anataka kupiga simu tu au anataka kukuonyesha sijui picha, angalia atakavyoanza kuswipe sijui.
Unaanza kutafuta namna hiyo.
Kwa hiyo bwana wewe, tuweni tu waelewa.
Kwa sababu unakuta simu ukishawasha tu, zinakuja application nyingi.
Swala la bando hili. Nyingi.
Ndio.
Sasa zile zinakula bando.
Lakini mimi wanaona kama ni sababu nyepesi hivi kwenye kesi ngumu sana. Amekuwa wakati fulani Nape akilieleza hili kwamba namna jinsi ambavyo tunatakiwa kuwa na matumizi sahihi ya hizi simu zetu ili vifurushi, yani bando hizi ziende kwa mpangilio ambao
Mm.
Yani wengi wetu tumekuwa tuna tupia lawama kwa mitandao ya simu kwamba hawa watu bwana, mitandao ya simu ni wezi.
ya simu. Ndio.
Mm.
Lakini huenda ikawa Wala hiyo sio sababu. Na hili si mara ya kwanza sasa hivi kulalamikiwa.
Yes.
Si mara ya kwanza.
Yani,
Kwa maana hiyo hata mwarobaini pia au makampuni ya simu yanaweza yakafanya ahueni angalau, lakini bado sio issue ikawa kwenye simu yako wewe.
ndio. Yani tunapiga sana chenga wa Tanzania, mzee mwenzangu Jogo.
Muhuri wa moto.